Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa taarifa juu ya ripoti iliyoundwa kuchunguza chanzo cha moto katika soko la Karume, ambapo amesema ripoti imebaini chanzo cha moto huo ulitokana na mshumaa uliowashwa kwenye kibanda walichokuwa wanajihifadhi watumiaji wa dawa za kulevya maarufu kama mateja.
Karume safi, hawa wana matatizo, wanataka kujua hatima yao. Hilo ndio kubwa, kwa sababu wana matatizo, siku 7 hawajafanya biashara, wanataka kujua hatima yao. Kama ambavyo umeelezwa, asubuhi ya leo tumekuwa na mkutano pale Anatoglo wa kupokea taarifa ya uchunguzi ya soko la Karume. Nirudie tena kuwapa pole wafanyabiashara wote wa soko la Karume kwa kadhia mlioipata ya kuunguliwa na soko, lakini kubwa kupoteza mali nyingi katika soko lenu. Poleni sana. La pili, ni washukuru kwa kutuelewa pale serikali ilipotaka kuunda tume ifanye kazi siku 7 ili tupate kujua chanzo cha moto, maana soko hili limeungua 2011 na 2014 na sasa limeungua tena. Kulikuwa na sitofahamu kamati ifanye kazi isifanye, lakini nitumie fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa soko na kamati nzima na nyinyi wenyewe kuikubalia serikali kuweza kufanya uchunguzi ambaye leo tumepokea taarifa yake. Katika kadhia ile ya kuungua kwa soko, kamati imeainisha chanzo cha moto katika soko. Wenzenu watawaambia kwamba chanzo cha moto kinaweza kikawa cha makusudi au cha bahati mbaya, lakini kwa uchunguzi ni kwamba wenzetu wana soko sasa naambiwa walikuwa wamewasha mshumaa wakajisahau, walikuwa na mambo yao, baadaye moto ukawaka. Lakini umetugharimu wote, umetugharimu kutuingiza katika hasara, watu mitaji kupotea, watu kukosa kipato. Kwa hiyo tumejua chanzo kwamba kina nani wamechoma soko kwa bahati mbaya, lakini vyombo vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi wanaendelea kufuatilia na kuwahoji na hatimaye kujua kwa nini jambo hilo limeweza kutokea. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kubwa, lakini hapa katikati kumekuja maneno mengi mengi sana juu ya soko la hapa Karume. Namshukuru Mheshimiwa Diwani, tuko naye hapa, ameweza kufika. Kulizushwa mambo mengi kwamba serikali sasa imepata mwekezaji wa kuja kuwekeza katika lile soko. Nataka nirudie tena kuhakikishia jambo hilo halipo. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawajali na kutambua mchango mkubwa wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo kama nyinyi mlioko hapa. Kukazuka kwingine, kwa sababu jirani yenu ni TBL, wakasema unaona bwana, TBL ndo anataka kujitanua hapa, ndo anachukua. Nasema ng'o, hamna jambo kama hilo. Kwa hiyo hilo halipo. Mara naambia bwana, unaona sasa tayari TBL hawa ndo wana mkakati wa kututoa hapa, tumewabana. Kwa hiyo ndo ile.
Na mimi nasema wakati mwingine mtu anapofika mahali ana changamoto, basi hata yale makosa yaliyojitokeza siku ile, kichwa kujaa tu mambo TBL au mwekezaji huyu, unakuta sasa ndio ile tafrani inaweza ikatokea. Kwa hiyo yote hayo, serikali haina mpango huo. Mpango wa serikali ni wana Karume wenyewe kuwa pale. Kwa hiyo yametolewa mapendekezo mbalimbali, mapato yanapotea, ulinzi na usalama, soko halina fensi, mapato hayajulikani, idadi ya watu haijulikani. Makosa sio ya wafanyabiashara, ni uongozi. Ni uongozi, kwa maana jiji lenyewe kuweka mikakati. Sasa tumepata picha wa kuweka watu kujua wafanyabiashara. Mfanyabiashara hana kosa, yeye analipa ushuru, yuko pale, hana muda wa kusema sisi tuko wangapi, ili mradi yeye ana eneo lake, kazi zinaendelea. Kwa hiyo taarifa hii imetufundisha mambo mengi, namna gani tutadhibiti mapato, namna gani tutaimarisha ulinzi, namna gani usalama wa soko utakuwepo. Sio tuondoke alafu kuna mtu kaingika maharage anataka akute asubuhi, moto utawaka. Lazima idhibitiwe. Kama kulikuwa na mateja tubadilike. Tunawatia watu kwenye matatizo wasiokuwa na hatia. Mtu unaungaunga vikoba nini, alafu ghafla teja tu linakuja linakuharibia siku yako na maisha yako, sio vizuri. Na haya tusingependa ajirudie.